TV. That's the idea. Na ilikuwa ni idea yetu pamoja. By the time nisafiri nienda Italy, so nilikuwa nimenunua equipments, ikiwemo na DJ kits, nilikuwa nimenunua is Pioneer hizi, nilikuwa nimenunua vitu tofauti tofauti, mics, equipment. So tulivyoanza wazo baadaye tukasema kwa nini tusitafute mtu tukafanya naye kwa pamoja. So bahati nzuri ikatokea, sidhani kama ni kitu kizuri kumtaja who it is, kwa sababu sidhani kama wenyewe wako safe kuelezea vitu. Na kueleza tu kifupi kwa sababu umeuliza kwa nini. And I don't want to go in details. So vifaa vilikuwepo, nilinunua kwa sababu tulikuwa na ndoto ya kuanza radio. Kwa hiyo tulipopata mtu wa kushirikiana naye, vilikuwa vishafika pale na mimi sikuvihitaji tena kwa sababu sikuwa na mpango wa kufanya radio. So
Ukaviuza.
Ukaviuza
no, I left there. Nilivyoondoka nimeondoka mimi kama mimi.
na ulivinunua kwa hela yako?
Of course. You want me to show you receipts?
So uko share na ile station,
No, I'm not. Mimi nimeondoka mimi kwa sababu all I needed was just a piece.
ukaacha equipment zako.
All I needed was a piece, na sitaki hata kuibua vitu vingine kwa sababu hainisaidii chochote. That's long time stories. We're talking about 5 years. Sijui hata kama ni vizima, but I'm telling you kwa sababu ya umeuliza history ilikuwaje.
Uliza.
Yes. So speaking of radio was my plan na nishafika hadi kununua vifaa, lakini nikaistopisha kwa sababu nikaona kuna vitu vingi ambavyo watu wa Mtwara wanahitaji, ikiwemo nimekuambia afya, kuna elimu, michezo.
Amesema
Hatuna timu nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu zinazotoka kusini. Kwa hiyo so yes, a lot of things I can help my generation, my people there. Sio tu lazima radio.
Okay.
Yeah. So before hilo swali lingine halijaulizwa, tunaenda kwenye short commercial break, lakini tutakuwa bado tuko live kwenye page ya YouTube ya Clouds Media pamoja na Clouds TV, ila kwenye radio ndo tutaondoka kidogo, au sio?
Sawa. So we can keep going. Ama sio?
Yeah, na James Turupa Turupa yuko hapa, tunaenda zetu nje ya chaki pia.
Alright, Jigiri James wakati na come through, mimi na pass the microphone tumsikilize mrembo.
Naitwa Lane, natokea online media inaitwa Mbengo TV. Swali langu ni kuhusiana na kipindi ambacho ulikuwa unazungumzia nyimbo yako ya Single Again ndio nyimbo ambayo imevunja rekodi kusikilizwa nje. Tunakumbuka kuna kijana anaitwa Louis, naye pia ni mwanamuziki, akazungumzia kwamba Single Again sio nyimbo ambayo imevunja rekodi. Ya kwake Henes ndo nyimbo ya kwanza kuvunja rekodi, alafu ya kwako inafuata. Baada ya hiyo ikaja swala zima la yeye kusema kuwa aliwahi kufanya ngoma na wewe lakini haikufanikiwa kutoka kwa sababu ile ngoma yeye alikufunika kwa mujibu wa maneno yake, sio mimi. Alafu pia kuna kitu ambacho alikizungumza, alisema alitoa nusu pesa, sio chini ya milioni 13 kama sikosei, kwa ajili ya wewe uruje kwenye video, lakini haukutokea. Let's make it clear leo.
Kwanza kabisa Louis is my brother kabisa yani. Na kwa bahati mbaya sijamuona siku nyingi sana, hivi ndio nishawahi kumuona. Ashawahi kuja hapa, tumeshinda wote hapa, sio siku moja, siku mbili. It was almost one week. Na kwa namna moja ama nyingine, sioni sababu ya kuanza kuzungumza hapa maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine anaweza kumfanya mtu mwingine aonekane mbaya. Yaani kwamba yule mtu ambaye anikubali mimi, yani kwamba bwana mimi ni team Konde Gang, basi amuone kama da jamaa ameisha huyu, akipanda kwenye show asimsupport. What's naweza kusema msupport tu, achana na zingine ni propaganda. Msupport, alafu ukizingatia Louis ndo kwanza anaanza muziki wake. Swala kusema nyimbo ya kwake ndio imesikiza zaidi kuliko ya kwangu haina ubaya. Kwani ina ubaya gani? Kila mtu anaweza kuzungumzia kitu chake. At the end of the day it's a business. Lazima uwe proud na biashara yako, si ndio? Mimi sioni ubaya kwenye hilo. Na halibadilishi chochote. Kama yeye ameona hivyo ni mtazamo wake, kama ameona mimi ninavyoona ni mtazamo wangu pia. Na swala kusema kwamba tulifanya wimbo sio akanifunika na haujatoka. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba siwezi kuzungumza chochote ambacho kumfanya aonekane ni mbaya au nianze kusema aonekane kama hajielewi, ndio that kuna kufanya wimbo na msanii ni hatua nyingine, kutoa ni hatua nyingine. Mimi na nyimbo nimefanya na Burna Boy zina 4 years, 3 years if I'm not mistake. Hazijatoka bado. Kila kitu kwa program. Kwa sababu nikitaka kuachia album sasa hivi nikuruhusu wewe uachie wimbo wangu, na maana distract na album yangu, si ndio? Kwa hiyo nadhani angevuta tu subira, alafu ana mahusiano mazuri na Chopa. Sijui tatizo lilikuwa ni nini, ndio maana nikasema sitaki nizungumze kitu aonekane mtu mwingine kama hajielewi, lakini at the end of the day supportini na anafanya muziki mzuri, wote tusonge mbele.
Hiyo ya video ambayo haujatokea kwenye video milioni 13.
Mimi si sasa ilivyo kama nilivyosema mwanzo kwamba kufanya kazi na msanii ni kitu kingine na kurelease au program zingine kufuata zote ni vitu vingine. Mimi sijui kama amelipa video milioni 13.
Hapana. Na sijawahi kumchaji mtu yote kwenye collab. Licha tu kumchaji, sijawahi kukusanya percent yeyote kutoka kwa msanii yeyote ambaye nimewahi kushirikiana naye. Hapana, nyimbo zote unazoziona sijawahi kuuliza kwa sababu mimi ninachoamini industry ya Tanzania bado ni ndogo sana. Tunachokipata ni kidogo, sio ndogo eti kwamba tuko mbali, we are almost there, lakini kucompare na industry za Marekani, UK ni bado. Kwa hiyo wasanii tunachokipata ni kidogo sana. Ukifanya wimbo na mwenzako kwa upendo, ukitaka tena umkalie kooni bwana, 50% za kwako, 50 za kwangu, ni kama umsaidii, kama unamdidimiza. Even though ukifanya hivyo baadaye madhara yake, malipo yake unakuja kuonekana wewe si chochote si lolote. Lakini mimi sijawahi kumcharge mtu yoyote kwenye collab, na sijawahi hata kumwambia mtu bana eti naomba unipatie milioni 2 ninunue mavazi nije kwenye video yako, sijawahi. Yeah, so nadhani ni miscommunication between watu wake ambao walikuwa wanamsimamia na viongozi wangu, kwa sababu viongozi wangu pia wana taratibu zao. Sorry brother. Wana taratibu zao, muda wao pia wa kufanya kazi, nifanye kazi kwa muda gani na ratiba nyingi. Kwa hiyo inawezekana wao tu wali misunderstand, labda walikosea tu kuwasilisha kufikisha kwake, lakini kama mimi nimemkosea na nimemfilisha, I'm so sorry my brother, we are just human being. Na mimi siwezi kuwa na nia mbaya, na kama ulihisi kwamba labda usio umetoa pesa umepoteza, mimi na wewe ni brothers, we can talk, nitumie DM milioni 13 sio ni pesa ndogo, sivije ndugu, no one lakini kama nimekukwaza, I'm sorry.
Alright, thank you. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao watakuwepo pamoja na Sauti Sol na DJ Jozi kwenye Castle Lite Superior Sets, by the way, ambapo wewe ambaye nyumbani una nafasi ya kuchagua aje mkoa gani ambao wewe unapenda.
Aha.
It's completely easy. Unaenda www.castlelight.co.tz na hii ni unatakiwa unywe kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Yeah. Au vipi?
Yeah.
Kabla ya kufikisha 18, nadhani Harmonize ndoto zake pengine ilikuwa ni kucheza mpira wa miguu. Mwenyewe amewahi kusema hivyo, lakini pia hata leo amesema pia.
Hata leo amesema.
Yeah, watu wengi wamenicheki Instagram kwamba hebu tuulizie sehemu ambapo ndo ilikuwa turning point ya Harmonize kuachana na mpira wa miguu kuendelea kwenye muziki. Yaani ilikuwaje, uliishia wapi kwenye mpira?
Okay, so mi safari yangu ya kutoka nyumbani kuja Dar es Salaam nikuja tu kwa mishe zangu, nilikuwa nakaa na sister yangu and others. Na nilikuwa nawaza mpira kila siku, naamka asubuhi naenda kucheza mpira. Lakini turning point ilikuwa ni pale mpira ni kitu unahitaji physical, yani uwe fresh. So ili uweze kuwa fresh lazima uwe na uhakika wa mchana na jioni. So kipindi hicho mamangu alikuwa ni kama tegemezi, yani umeona. Na my stepdad pia hawakuwa vizuri kihivyo, na sister tunakaa kichumba kimoja. Kwa natakiwa niamke asubuhi niende nikacheze mpira, nirudi nikute chakula nile, afu jioni niende tena. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Ah, uongo.
Sometimes unakula saa 10, saa 11. Umeona? Kwa hiyo nikaona kwamba what should I do? So hiyo ilikuwa ni turning point yangu, nikasema unajua no one knows tomorrow, yani kwamba muda mwingine Mungu anakupa unachostahili sio unachokitaka. Kwa hiyo hiyo ndoto yangu ilifia hapa. But kwenye familia yangu kuna watu wengi sana wanacheza mpira. Kuna uncle wangu hapa, ni striker kabisa yani. Yes, center forward kabisa. Niambia kwamba lazima upate kaa hapa miezi 6, unachotakiwa ni kucheza mpira tu, ufanye kazi yote. Kuna ma house girl, house boy, ucheza mpira, amka asubuhi nenda uwanjani, rudi nenda uwanjani.
Wewe piga boli.
Asubuhi ninapotoka mazoezini, jioni kutokea kwenye familia yetu, hata represent na kuachieve all my dream.
Kuna yule dogo wako mmoja yule tulikuwa tunamtafutia timu.
Yeah, that's ndo.
Naye ndo huyo eh? Safi sana. Of course.
James, sorry, kabla